Mnara. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, maombi yalianza muda mrefu. Mchakato wakati mwingine unachukua muda kwa sababu ya upatikanaji wa fedha, mipango yenyewe ya maendeleo na nini, lakini at last mnara umepatikana na watu wameanza kupata huduma. Na kwa maelezo ya mbunge ni kwamba ni vijiji saba, vijiji sita vinapata huduma, lakini tutaendelea kuomba kwa sababu utaratibu tulioutengeneza ni kwamba kila tunapoweka minara ili kuondoa uwezekano wa kuwa na minara mingi, mnara mmoja wanaweza wakaweka makampuni yote pale, wakakubaliana wakaweka pale, wakatoa huduma kwa watu wengine.
Sita. Itakuwa sita, visita.
Na hii ni kwa sababu tunataka wananchi wetu wapate huduma nyingi, wachague wenyewe huduma. Mkuu wa mkoa, kama nilivyokueleza ofisini, moja ya changamoto kubwa sana kwenye maeneo yetu haya ni miundombinu wezeshi ili hii minara iendelee kufanya kazi. Wa kwanza, upatikanaji wa umeme. Na hili wananchi wanajua, wamekuwa wanapiga kelele sana. Kama kuna jambo limeninyima usingizi kwa muda mrefu ni gharama za bando, gharama za data. Lakini tukiwa hatuna umeme sina ujanja, kwa sababu gharama za kuendesha hapa ni kubwa. Tukiweka sola ndio hivi, na kipindi inapatikana na kipindi inazimika. Tukiweka generator lazima tutumie mafuta, mafuta yakipanda ulimwenguni, Nape hana muujiza wa kubadilisha namna ambavyo gharama zitanani. Kwa njia pekee yake ya kutupunguzia gharama ni kuwabana wenzetu, ni kuwaomba wenzetu wa umeme vijijini watriti hii kama ambavyo wanatriti miradi ile ya huduma zingine, huduma za afya, huduma za maji, sijui na elimu. Wakitusaidia hilo itatusaidia sana uendeshaji wa hii minara, na hili ndio jambo kubwa. Lakini na wenzetu wa TARURA, umeona hapa upandaji ulivyo wa shida, na hakika hata wakati wa kupandisha hivi vyuma ilikuwa ni shughuli kidogo. Sasa baada ya kuweka huu mnara, kwa vyovyote vile patakuwa na kuja kuhudumia hapa na pale, kuupa service, kufanya hivi. Sasa wakitusaidia wenzetu. Lakini na hapa nitoe wito kwa wanakijiji, sababu hii huduma ya kwao. Kwa hiyo wakijipanga fyeka fyeka barabara walau kutengeneza, ili watu wetu, wataalamu wetu wanapokuja huku basi waje wakati huo wanapita vizuri. Kwa mkoa tunaendelea na miradi mingi kwenye mkoa wako, tunaendelea na miradi mingi kwenye wilaya hii, kwa sababu lengo la ilani ni kufikia 80%, lakini lengo la kwetu wenyewe ni kufikia 100%, ili kila Mtanzania awe ameunganishwa na huduma. Niwaombe TTCL tukamilishe sehemu iliyobaki, hasa ya kibanda cha mlinzi, kwa sababu hii ni mali. Tukiacha hapa tu hivi si sawa. Kibanda cha mlinzi na vile vinavyoambatana na yeye, lakini kama ulivyosema wasiwasiliana na makampuni mengine, tuwashawishi waje wawekeze.